Mwenye kukesha ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunapozungumzia kanisa, tunazungumzia kanisa kwa maana ya mwamini, kikundi cha waamini. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hilo ndilo kanisa. Na juzi nilieleza habari ya aina tatu za kanisa, na leo tutakwenda kupitia kiufupi, lakini ujumbe unasema uwe hai, kwa maana lazima matendo yetu yatimilike. Anapozungumza kwamba sikuona matendo yako kuwa yametimilika, haimaanishi kwamba matendo ya kanisa ni mabaya tu mara zote, bali ni matendo mazuri, lakini kuna maeneo kanisa limepungua, na hii ndio sababu Mungu anachoka. Anapochoka analiacha kanisa lijiendeshe. Kanisa linapojiendesha lenyewe bila nguvu za Roho Mtakatifu, kanisa hili linakuwa haliwezi kuperform katika maeneo yote. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu atusaidie tuwe hai na tukatimilize matendo yaliyosalia yanayotaka kufa. Matendo yanayotaka kufa namaanisha matendo ni mengi, amri za Mungu ni nyingi, sheria ni nyingi, na tunatakiwa kukamilisha sheria yote katika utekelezaji wa matendo. Maana katika kitabu cha Yakobo Biblia inasema huyo aliyesema usizini ndiye aliyesema usiue. Japokuwa hukuzini, lakini umeua, umekuwa mvunja sheria. Maana mtu asipoishika sheria yote akajikwaa katika neno moja, amekuwa mvunja sheria yote. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa Mungu atusaidie sisi watu wa Mungu, kanisa la Mungu, tunapotafuta utakatifu, utimilifu wa matendo, tunapotafuta hekima, tunapotafuta utakatifu, tuwe watu tuliotimilika, tuwe watu tunaoelezeka, tunaoonekana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Watu wanaosomeka kila nyanja. Ijapokuwa Biblia inasema tusiue na wala tusizini na wala tusiwe wachoyo, lakini nikawa mchoyo, nimezini pia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo kama nisizini, nisiue, nisiibe, nisimsengenye mtu, nisiseme uongo, natakiwa kutembea katika nyanja zote katika utimilifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Japokuwa sijazini wala sijaua na wala nimekuwa si mchoyo kwa maana ya kuwapatia wahitaji sadaka, lakini nimekuwa msengenyaji, nimevunja sheria yote. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie sana. Tuimarishe matendo yaliyosalia. Imarisha matendo yaliyosalia. Maana tofauti na hapo itaonekana kwamba tuko hai, lakini kumbe tumekufa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo tuna wajibu wa mimi na wewe kujiuliza, ni mambo gani yaliyosalia yanayotaka kufa, yanayohatarisha Ukristo wangu, yanayohatarisha kiroho changu, yanayohatarisha imani yangu. Kwa maana haijalishi umeokoka muda gani, hata kama una miaka 20, 30 katika wokovu, kuna uwezekano wa mtu kuwa amekufa kwa sababu ya baadhi ya utimilifu wa matendo.
Na hii inawakuta watu wengi kwa sababu tu ameokoka, ana muda mrefu na ana uzoefu wa huduma, ana uzoefu wa kuimba, ana uzoefu wa kuhubiri, ana uzoefu wa kuongoza makundi ya watu katika idara, uongozi wa kitaifa, uongozi wa majimbo. Uzoefu wake unamuonyesha kwamba yuko sawasawa, lakini kumbe amekaribia kufa, na mwingine anakuwa amekufa kabisa. Mungu atusaidie tuwe hai katika jina la Yesu. Kanisa liwe hai. Twende tuangalie barua nyingine. Hizi barua saba ambazo zilienda kwenye makanisa kwa habari ya utimilifu. Tuangalie Ufunuo sura ya pili. Msomaji wangu, naomba usome kuanzia tena ule mstari wa kwanza. Nenda mpaka ule mstari wa tano. Karibu msomaji wangu.
Ufunuo sura ya pili mstari wa kwanza inasema, Mstari wa tano inasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara vya dhahabu.
Naam.
Wa pili nasema, nayajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume na sio, ukawaona kuwa waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Lakini nina neno juu yako ya kwamba umeacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulipoanguka, ukatubu, ufanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katikati mahali pake usipotubu.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu akubariki msomaji wangu. Ili ni kanisa la Efeso lilipewa barua kutazamishwa kwamba kuna kitu kimepungua, na kwa sababu hiyo wanatakiwa waweke utimilifu wote. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hapa utaona Yesu anaeleza kwamba Yohana aandike barua hii. Anasema na kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, haya ndiyo anenaye yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Na yajua matendo yako na tabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Umeona, kanisa hili lilikuwa na misimamo, haliwezi kuchukuliana na watu wabaya, halitaki mzaha kabisa. Ikigundulika mtu ametenda dhambi kwa namna yoyote, alikuwa anaweza kutengwa. Haleluya! Na Mungu akawa amekipenda kitu hicho. Anasema tena, ulikuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Kwanza ameanza kulisifia, yaani maana yake hapo tunaona kuna baadhi ya vitu kanisa lilikuwa limesimama wima. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anasema tena huwezi kuchukuliana na watu wabaya, tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao ukawaona kuwa waongo. Kanisa lazima liwe linachunguza, linatazama maisha ya watu, viroho vya watu, wako sawasawa. Watu wanapotoka kule wametenda dhambi, wanakuja hapa mahali pa kuabudu, na ikitokea ni mtu ambaye na yeye yuko katika zamu za kuhudumu kwa njia yoyote, Analichafua kanisa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hii ndiyo sababu Mungu akishaona ndani katikati ya kanisa kuna baadhi ya watu wasanii wasanii, anaona kanisa linachukuliana na watu wabaya. Sasa kinachofuata ni nini? Mungu anajitoa. Ndo tunarudi kule, una jina la kuwa hai nawe umekufa. Haleluya. Sasa hata wale ambao wanaonekana wako hai, kwa sababu Mungu akishaamua kuondoka, ameliacha hilo kanisa, wote wanakufa. Anaendelea kusema ule mstari wa 3, tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Umeona kuna sifa nyingine ya uvumilivu. Kanisa linatakiwa liwe na uvumilivu, halichoki. Kwa hiyo tunaona hili kanisa la Efeso lilikuwa lina mambo mazuri. Ule mstari wa 4 anasema, lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulipoanguka, ukatubu, ukayafanya matendo ya kwanza, lakini usipofanya hivyo, naja kwako nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Okay, naomba nipate uelewa kidogo. Nani anajua upendo wa kwanza? Maana hapa tumeambiwa ukafanye yale matendo ya kwanza na ule upendo wa kwanza. Kuna upendo na kuna upendo wa kwanza. Kuna mtu anaweza akatusaidia? Na leo ndo natamani tujue upendo wa kwanza ni kitu gani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukitaka kujua upendo wa kwanza ni lazima urejelee kwenye kanisa la kwanza. Kanisa la kwanza lilikuwa linauazimisha upendo kwa kuwapa wahitaji mahitaji yao, wajane, yatima. Na ukisoma Matendo sura ya 6 pale utaona kanisa la kwanza. Biblia inasema palikuwa na manunguniko ya Wayahudi wa Kiyunani dhidi ya Wayahudi wa Kiebrania, kwa sababu wajane wao walisahauliwa katika huduma ya kila siku. Umenielewa? Kila siku. Swali, kanisa la leo tunafanya hivyo? Haijalishi tuna mazingira gani, kama hatufanyi hivyo, Mungu atusaidie sana. Sijui tutafanyaje. Huo ndio upendo wa kwanza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Huo ndio upendo wa nini? Wa kwanza. Anasema hivi, kumbuka matendo yako ya kwanza na ule upendo wa kwanza uliokuwa nao. Sasa sisi tunakuja tu hapa nini na nini, tunajifunza sana na kuimba sana, na tuko tunafanya mambo mengi sana na ibada zetu ni hatari. Hili kanisa lilikuwa limepungua, na leo pia nasema ninaona hata kanisa la leo limepungua pia kwenye eneo hili. Mungu atusaidie tukaimarishe maeneo haya pia tukafanye vizuri. Uwe hai. Ujumbe wetu unasema uwe hai. Haleluya. Uwe hai. Kanisa.
Ukisoma hizo barua zote saba utaona barua ilikuwa inaonyesha namna kanisa lilivyokuwa linaenda vizuri, na kuna mahali lilikuwa limepungua, na pale pale ndo aliambiwa watengeneze. Sasa ngoja nizungumze kwa sauti ndogo. Unajua kwa nini makanisa yanatofautiana nguvu, hata nguvu za kiroho? Unajua kwa nini wanatofautiana? Ni kwa sababu ya upungufu. Yaani unakuta kanisa limejaza desturi nyingi kwenye ibada, alafu neno la Mungu liko kwa uchache sana. Desturi na mapokeo kwenye ibada yamejaa sana, mapokeo ya wanadamu, lakini neno la Mungu lipo kwa uchache sana. Kwenye taratibu za ibada kuna mapokeo mengi. Likiwapo kanisa la aina hiyo, Roho Mtakatifu anaondoka mwenyewe, na Roho Mtakatifu akishaondoka kanisa limekufa. Ukisoma hapo utasikia Biblia inasema hivi, nami nitakiondoa kinara chake mahali pako. Kinara ni nini? Ni network ya Roho Mtakatifu na mtumishi wa Mungu wa mahali hapo na madhabahu. Anasema nami nitakiondoa kinara chake mahali pake usipotubu. Hivi unajua hata wachungaji tunawapa kazi ngumu tunapokuwa hata sisi washirika hatuendi sawa sawa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lazima anakuwa yani anasugua sana, anakuwa na muda namna ya kuifanya hiyo madhabahu na hiyo network isipotee, kwa sababu ya watu wachache tu, watu wasiojielewa tu katika kanisa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wanakuja wajielewi elewi. Mungu atusaidie. Ujumbe unasema uwe hai. Tukaimarishe matendo yetu yanayotaka kufa. Haleluya, haleluya. Naomba tena tusome kitabu cha mwisho kwa haraka haraka, uone namna kanisa ambavyo hata Yesu mwenyewe alilizungumzia. Hata Yesu mwenyewe alilizungumzia kanisa. Hata Yesu mwenyewe alilizungumzia kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Katika kile kitabu cha Marko sura ya 7 ule mstari wa kwanza anasema, kisha Mafarisayo na baadhi ya waandishi waliotoka Yerusalemu wakakusanyika mbele zake, wakaona wengine katika wanafunzi wake wakila vyakula kwa mikono najisi, yaani isiyonawiwa. Kwa maana Mafarisayo na Wayahudi wote wasiponawa mikono mpaka kiwiko hawali, wakishika mapokeo ya wazee wao. Hakuna mahali kwenye Biblia pameandikwa mtu asiponawa mpaka kiwiko akila ni dhambi. Ni mapokeo tu. Sasa haya ndio yamejaa kwenye makanisa, na leo tunajifunza kwa habari ya kanisa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anasema tena, wakitoka sokoni wasipotawaza hawali, na yako mambo mengi waliopokea kuyashika, kama kuosha vikombe na midumu na vyombo kwa zikiwa nyingi kwenye kanisa zikaacha neno la Mungu, mapokeo yakawa mengi kwenye ibada. Kuna utaratibu wa mapokeo mengi, Roho Mtakatifu anaondoka, ambaye ndiye kinara. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Sasa tuangalie majibu ya Yesu. Basi wale Mafarisayo na waandishi wakamuuliza, mbona wanafunzi wako hawaendi kwa kuyashika mapokeo ya wazee, bali hula chakula kwa mikono najisi? Akawaambia huyu Yesu, Isaya alitabiri vema juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa uniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Yaani kanisa likiwa na mapokeo mengi halimwabudu Mungu katika roho na kweli, tunaitwa wanafiki. Mioyo yetu iko mbali na Bwana. Mungu atusaidie tuwe hai. Nao waniabudu bure, wakifundishana mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Ninyi mwaiacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu. Huyo ni Yesu anajibu. Uwe makini sana, usome Biblia. Ukiona kuna jambo halijaandikwa kwenye Biblia, ukilitazama limekaa kimapokeo mapokeo, alafu ukaliona kwamba jambo hili ni kama halileti utukufu mbele za Mungu, usifanye, usifanye. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Uwe hai. Ujumbe wetu unasema uwe hai, ukaimarishe matendo yanayotaka kufa. Kanisa likaimarishe matendo yanayotaka kufa. Kwa maana hizi barua saba za makanisa saba zilikuwa zinaonyesha mahali kanisa liko vizuri na mahali kanisa limepungua. Kanisa ni mimi na wewe. Wapi nimepungua, wapi niko sawa sawa, nikaimarishe matendo yaliyosalia yanayotaka kufa. Tutasingiziana tu hapa, tutakuwa tunaimba imba na kusoma tu maneno na kujifunza zaidi. Tuangalie utimilifu wa mwenendo wa kanisa ili Mungu atutokezee. Biblia inasema kwamba usipotubu nami nitakiondoa kinara mahali pake. Hiyo ndo sababu nikasema makanisa ya leo yanatofautiana nguvu za Roho Mtakatifu. Wewe unategemea umejaza mapokeo kwenye ibada, taratibu za wanadamu zinatembea tu pale. Roho Mtakatifu unamuona wapi? Sasa kinara kinaondoka, madhabahu haina nguvu tena. Ndio makanisa yaliyojaa sasa hivi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini sio kanisa la mahali hapa, sema amen. Maana hapa tunamuona Bwana na tukianza kusifu upako unashuka. Sasa tuimarishe mambo yaliyosalia. Bwana Yesu apewe sifa. Basi nisiseme sana, twende tu kwenye maswali, na kwa sababu tumeanza pia muda umeenda. Mungu atusaidie pia tuwe tunawahi. Kuwahi ibada ni